Katavi ambapo zaidi ya kaya 100 katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi hazina makazi baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kuezua paa na kubomoa nyumba zao. Mvua hizo zilizonyesha kwa muda wa siku 2 zimesababisha kujeruhiwa kwa wakazi watatu wa manispaa hiyo. Tuungane na Adolf Mbata kwa taarifa zaidi.
Ni uharibifu uliotokea baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kunyesha katika manispaa hii ya Mpanda hapa mkoani Katavi. Uharibifu huu umetokea hasa katika kata hizi za Kazima, Kakese na Msemurwa na kusababisha zaidi ya kaya 100 kukosa makazi na watu 6 kujeruhiwa.
Yaani ninamshukuru Mungu kwamba hakuna chochote ambacho kimejitokeza. Watu hawajaumia, hawajapata majeraha yoyote. Hicho tu.
Humu ndani wakati mvua inanyesha, nilikuwa nataka kutoka nje, kuona upepo umezidi, nikarudi ndani na mtoto ili nimnyanyue mtoto. Upepo ukaja haraka, ti, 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 ti. Yaani vumbi si vumbi, unga si unga, mvua si mvua. Kaona tu bati huku linang'oka na nikafuata hapa, nikamalizia huku nilipokuwa mimi. Mpaka nguo tulizokuwa tumevaa ikawa zimenani, zinatoka zinaruka zinaenda nje kabisa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Katavi ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga ametembelea eneo hili kwa lengo la kujionea uharibifu uliotokea. Akiwa hapa, Meja Jenerali mstaafu Muhuga anabaini ujenzi usiozingatia maelekezo ya wataalamu wa mipango miji na hivyo kuwa chanzo cha kuharibika kwa nyumba hizi.
Juzi tarehe 9 mwezi wa 10 ilitokea mvua yenye upepo mkali, na katika kata zetu hizi tatu kumetokea uharibifu wa nyumba 103, na katika nyumba hizo 103 kumetokea majeruhi 6 ambao nashukuru Mungu kwamba wote wameweza kutibiwa na kurudi majumbani, na tumewaona hali zao ni nzuri. Ukweli wenyewe ni kwamba tatizo kubwa tulilonalo kwanza ni kwenye viwango vya ujenzi. Nyumba zetu zote tulizoziona viwango vya ujenzi viko chini. Nyumba nyingi hazina linta, nyumba nyingi zimejengwa kwa udongo. Sasa hii inakuwa ni rahisi sana unapotokea upepo kama huu kuweza kuezua nyumba. Nyumba bila linta kwenye upepo na imejengwa kwa tope au kwa mchanga, uwezekano wa kuezuliwa ni mkubwa sana. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuwashauri wajenzi wetu.
Mvua zilizoambatana na upepo mkali na kusababisha uharibifu huu zimenyesha kwa takribani ya siku 2. Adolf Mbata, TBC.